Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa elimu ya mitishamba, leo tumekuja na somo hili ambayo tunaelezea faida tatu za mafuta ya miski, faida tatu ambazo za muhimu sana za mafuta ya miski. Na tunaposema faida tatu za umuhimu sana za mafuta ya miski, sio kwamba zingine hazina faida, zina faida na zina muhimu, lakini tumechagua hizi tatu ambazo leo tutakuja kuzielezea hapa. Awali tunakuomba tu kabla huja subscribe usahau kusubscribe, lakini pili kumbuka ya kwamba tupo hapa kupost video kwa ajili ya faida, kupeana elimu, kupeana mafanikio ambayo yatakuwa mazuri katika kupitia dawa hizi, ili insha Allah mwenye kutumia akamtawakal Allah basi apone hali ya kuwa amemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala sio sheitani. Ndugu zangu, mafuta ya miski ni mafuta ambayo watu wengi wanafahamu sana. Mafuta ambayo yanakuwa ni yapo aina tofauti tofauti. Kuna mafuta ya miski ambayo huwa ni chupa kidogo kama hivi, kuna mengine ni makubwa, mengine makubwa makubwa zaidi. Yote ni mafuta ya miski. Na mafuta ya miski yanatumika kulingana na mtu anataka atumie katika hali design gani. Sasa haya mafuta ya miski yana faida nyingi sana, ila baadhi ya watu watuuliza, je, haya mafuta ya miski yanatokana na mti gani? Mmea gani? Mafuta ya miski shekhe, yanatokana na mti gani? Mafuta ya miski asili yake ni mnyama. Asili yake ni mnyama ambaye anajulikana kwa jina la Ghazar. Mnyama huyu Ghazar ni mnyama ambaye ipo katika asili kama paa au kama swala. Ni wale wanyama ambao wanapatikana majangwani katika nchi za Uarabuni huko, wanapatikana sana kwenye majangwa. Haya mafuta ya miski wanachofanya watu, wanamchukua yule mnyama wa Ghazar, atakapomchukua wanamtengeneza wa kumtengeneza, na insha Allah ndanimo huwa yanapatikana mafuta ya miski baada ya kufanya mchakato fulani wa kuyatoa yale mafuta katika mwili wake na kuyatengeneza kama mafuta ya miski ambayo ni mazuri sana. Huyu mnyama Ghazar. Sawa? Kama the way ilivyokuwa kwa kondoo, mafuta ya kondoo yanapatikana kwa kondoo, uchukue mafuta yake katika mkia wake, utengenezwa na mafuta yanapatikana. Basi hali kadhalika kwa Ghazar haijajulikana, kwa mimi sina elimu hiyo, lakini nafahamu mafuta yake yanatokana na mnyama huyu wa Ghazar, mafuta ya miski. Kwa hiyo kuna faida tatu ambazo nimeamua kuzileta hapa kwa ajili ya mtu ambaye mwenye kutaka kutumia mafuta ya miski basi atumie. Faida ya kwanza, mafuta ya miski kwanza yale ni manukato, ni manukato au perfume nzuri sana kutumia. Mwenye kutumia mafuta ya miski kama perfume basi ni vizuri zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi sana vitamwepuka. Mafuta ya miski, mwenye kupaka mafuta ya miski kila siku basi mwili wake atakuwa mwepesi na kuna vitu vingi sana vitamwepuka. Hiyo ni faida ya kwanza ya mafuta ya miski. Faida ya pili ya mafuta ya miski ni dawa. Mwenye kutumia mafuta ya miski akawa anayanywa ni dawa nzuri sana. Au akachukua mafuta ya miski yale ukasomea ruqya, then kawa kila siku asubuhi unachukua tone moja unatia katika chupa yako ya maji au glasi ya maji, unakunywa yale maji kwa nia zako maalum. Ni tiba nzuri sana, hasa hasa kwa watu wa mashaitani na hasa hasa kwa watu ambao ni maradhi katika miili yao, haya mafuta ya miski. Lakini isitoshe mafuta ya miski ni mafuta ambayo faida yake nyingine ni tiba. Sawa? Faida nyingine ni tiba. Tunaposema tiba huwa inaingia sehemu nyingi sana. Mafuta ya miski hutumika kama tiba kwa mtu ambaye ni sheitani. Mafuta ya miski hutumika kama tiba kwa mtu mwenye ganzi. Mafuta ya miski hutumika ni tiba kwa mtu ambaye mwenye kadha wa kadha wa kadha. Inatumika vipi? Tunatumia kuchanganya baadhi ya vitu vingine kisha mtu anakuwa anatumia. Sawa? Tunaposema dawa na tiba ni vitu viwili vinashabihiana, lakini utofauti wake ni mdogo sana. Tunatumia mafuta ya miski kama dawa. Chukua maji yako ya kwenye glasi, chukua mafuta ya miski vitone kadhaa, tia katika ya maji ya kwenye glasi, somea dua, kunywa. Sawa? Tunaposema tiba pia, chukua mafuta ya miski vile vile, yachukue, changanya vitu vingine. Chukua mafuta ya miski, mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya zaituni, mafuta ya tini, mafuta mkunazi, changanya vizuri kabisa. Then baada ya hapo tumia kujichua ndani ya mwili wako, iwe kama tiba kwako, insha Allah itakusaidia. Kwa hiyo faida ya kwanza ya mafuta ya miski tunatumia kama manukato. Alhamdulillah, kama manukato. Faida ya pili, mafuta ya miski tumia kama tiba. Faida ya tatu, tumia kama dawa. Itakusaidia sana haya mafuta ya miski ukiwa unatumia katika design hiyo. Au tuwe tukasema hivi, Faida ya kwanza, mafuta ya miski tumia kama manukato. Faida ya pili ya mafuta ya miski tumia kama tiba au dawa. Faida ya tatu ya mafuta ya miski tumia kwa ajili ya kufukuza mashaitani ndani ya mwili wako. Kama wewe unasoma mashaitani kila siku, mashaitani yanakusumbua, basi tafuta mafuta ya miski uwe kila siku unapakaa. Pakaa katika tundu saba za mwili wako. Tundu ya kwanza hii, ya pili hii, ya tatu hii, ya nne hii, ya tano hii, ya sita hii na ya saba ya nyuma. Pakaa kila siku katika tundu saba hizo. Muda kulala usiku pakaa. Alafu isitoshe pakaa katika ncha za vidole vyako vya mikononi humo, pakaa humo kwenye ncha humo. Pakaa humo kote humo, pakaa humo na humo, pakaa humo, sawa? Kisha pakaa na vidole vya mguuni na humo kwenye pachapacha vidole vya mguu. Baada hapo chukua kidogo pakaa kwenye unyayo, nyingine kwa nyinyi wanawake pakaa kwenye chuchu humo. Kwenye chuchu pakaa, pakaa kwenye kitovu, pakaa na usawa huu. Uwatumie kila siku mafuta miski design hiyo, na insha Allah utie nia zako, na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atakupa kinga na ulinzi kupitia hayo mafuta ya miski, kwa sababu ndani ya mafuta ya miski kuna faida kubwa sana dhidi ya mashaitani. Ndugu zangu, hizi ni faida chache za mafuta ya miski, ila nitakuja kuorodhesha faida kama 10 au 20 za mafuta ya miski zikiwa katika mazingira ya loko ilikuwa nzuri zaidi. Tuelezee kama mafuta ya miski yatibia hivi na saidia hivi na saidia hivi, ili insha Allah somo hilo liwe refu zaidi lenye faida zaidi. Nikuombe tu kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.